Bwana, tunaenda Yanga Afrika,
Yes. Wananchi na bana, maswali yamekuwa mengi.
wazee wa medali za CAF. Yani umesikia? Ukisema wananchi peke yake unakosea. Sema wananchi wa medali za CAF.
Za kafu.
Kwa hiyo kafu tuiweke pale.
Idi una mbwembwe.
Hiyo lazima uiweke. Ujambo lakini.
Niko vizuri.
Sawa, sasa mpata mafanikio makubwa kwenye misimu hii miwili. Mataji 6 wamechukua chini ya kocha Nasreddine Nabi. Lakini juzi wametoa taarifa ya kuachana na huyu mwalimu ambaye alikuwa msingi wa mafanikio katika klabu yao. Ni jambo ambalo limeshtua wengi. Wapo ambao wanasema mbona Yanga Afrika wanataka ukubwa Afrika, wanamuacha kocha huyu, kwa nini wasikae naye wakampa anachohitaji? Kwa sababu tayari ushajipambanua kwamba wewe ni mkubwa na unautaka ukubwa. Kwa nini unamuacha ondoke mwalimu ambaye amekupa mafanikio makubwa na vitu kama hivyo? Lakini mwalimu ameondoka. Sasa mbadala wake, mipango yake na nini? Sikia pia tetesi kwamba Mayele naye yu njiani kuondoka. Yote hayo anayakata kilimilimi Ali Shabani Ramadhani Kamwe.
Hapana, haijakuwa rahisi, bali hiyo imeamuliwa kwenye meza ya majadiliano. Nasreddine Nabi mkataba wake ulikuwa umemalizika punde tu msimu umemalizika, na moja katika jambo la kwanza ambalo uongozi wa Young Africans ulifanya ni kukutana na Nasreddine Nabi na kumpa ofa ambayo klabu inajua inaweza anastahili kuipata kwa ajili ya msimu unaofuatia. Lakini yeye Nabi kwa mapenzi yake akasema amefanya mengi kwenye klabu yetu, na akawa na uomba uongozi wa Young Africans umpe ruhusa aweze kupata changamoto nyingine mahala pengine. Uongozi ukizingatia mafanikio ambayo Nabi ametupatia kwa maana ya mataji 6 katika kipindi cha misimu miwili, kuleta utawala wetu mzuri kwenye ligi za ndani, lakini pia michuano ya kimataifa, uongozi ukaridhia ombi lake na tukamtakia kila la heri. Huwezi kumlazimisha mtu afanye kazi, na ndio maana negotiation chefe, mnakutana watu, mnajadiliana, mnakubaliana. Watu kwenye meza ya makubaliano hawaendi na bunduki, hawaendi na mapanga, wanakwenda kuzungumza na kila mmoja anatoa opinion yake. Mwisho wa siku mnafikia katikati, mnakubaliana. So Nabi ameondoka Young Africans kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, na ametoa nafasi kwa Yanga kufanya scouting yao kuleta mwalimu mwingine kwa ajili ya kuendeleza yale mazuri ambayo ameyafanya.
Sawa sawa, kufikia sasa mpango wa kumpata mbadala wake umefikia wapi?
Mpango unaendelea. Klabu yetu kama mnavyofahamu ina viongozi makini sana, viongozi ambao hawafanyi kazi kwa pupa, hawafanyi kazi kwa mihemko. Zimetumwa CV nyingi sana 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 kwenye klabu yetu, makocha wakubwa kabisa wakionyesha nia na dhamira ya kutaka kufanya kazi kwenye klabu yetu, lakini bado uongozi umetulia na unaendelea kuchakata majina hayo, unaendelea kupitia CV za makocha mbalimbali. Wako makocha ambao tayari klabu ilikuwa ishaanza kuwaspot. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi ujao, baada ya vikao vya hapa na pale vya uongozi na kamati yetu ya utendaji, tutapata mwalimu mzuri ambaye atakuja kuendeleza Young Africans. Kubwa, wanachama inabidi wakumbuke kwamba uongozi huu ndio ulimleta Nasreddine Nabi nchi hii, na ndio ukawaambia Watanzania kwamba huyu ni profesa wa mpira na kazi yake ikaonekana kwenye. Kwa hiyo niwaambie tena, sasa tunaingia chimbo, tutaleta mtaalamu mwingine wa mpira, kurasa itaendelea kubaki Jangwani, wala hakuna wasiwasi wote.
Sawa sawa, watoe wasiwasi wana Yanga Afrika ambao mitandaoni humo kumekuwa na tetesi nyingi kwamba Mayele anaondoka, ambaye ndio mshambulizi kinara kabisa ndani ya Yanga Afrika na Tanzania. Waambie wana Yanga.
Hizo ni tetesi tu kama ilivyokuwa tetesi nyingine, na hiki ni kipindi ambacho watasikia mengi sana, kwa sababu vyombo vya habari vinataka kufanya biashara kubwa kipindi cha usajili kama hivi. Lakini pia ni kipindi ambacho maagent ama wakala wa wachezaji walikuwa wakifanya kazi kubwa ya kuongeza thamani za wachezaji wao. Kubwa ambao wanawaeleza mashabiki na wanachama Young Africans, Fiston Kalala Mayele bado ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia klabu yetu. Sasa hivi majukumu yake ya timu ya taifa, akimaliza atarejea nchini kwa ajili ya mazungumzo na viongozi kwa ajili ya kuboresha mkataba wake, maana apewe mkataba mwingine wa kuendelea kubakia Young Africans. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa na hakuna nafasi ya Fiston Kalala Mayele kuondoka mpaka sasa hivi nazungumza naye.
Bana, akimalizana na majukumu yake ya timu ya taifa, mazungumzo yako vizuri. Mazungumzo yako vizuri.
Kwamba
Sulishaanza zengwe.
yani
Malizia.
napata ukakasi kidogo. Manake unakumbuka kwenye website rasmi kabisa ya Yanga Afrika walisema Nasreddine Nabi mpaka 2024, lakini juzi ameondoka.
Kwa wasiwasi wako hapo ni nini?
Wasiwasi kwamba tunaambiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja.
Ile taarifa kwa umma ambayo ilitoka mwanzo ile.
Kesho kutwa unaweza ukasikia Mayele ameondoka.
Sababu mkataba umeisha.
Listen, kwangu lazima tuweke vitu sawa hapa.
Ndio.
Yeah.
Idi, Adam pamoja na Mina na msikilizaji.
Kabisa.
Kocha na wachezaji ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwanza, kwenye moja kati ya assets za timu ni mchezaji. Mchezaji ni mali kabisa ya timu. Yaani ukitaka kupima value ya club, moja kati ya asset unazopima thamani yake ni pamoja na mchezaji. Kocha ni mtumishi wa kawaida kwenye ile kamati ya ufundi, unasema ya wataalamu. Kocha ni moja kati ya mtumishi wa kawaida ambaye yeye contract yake haimfungi hata kama akiwa na mkataba wa miaka 30 kwenye hiyo timu. Kama itakuja timu nyingine ina ofa nzuri, kocha anaweza kuondoka hata kama amesaini muda huu asubuhi hii saa 5, anaweza kusaini mkataba na kuitumikia labda Jambo FC sasa hivi.
Ndio.
Ikija timu nyingine labda Warm Up FC au Jambo Water FC wakija kumtaka sasa hivi, wanaweza kumchukua kama watafikia malengo ambayo yeye amewawekea, na club haiwezi kumfungia milango sana nani mwalimu, tofauti na mchezaji.
Warm up FC, warm up.
Mchezaji yeye taratibu zake za usajili ni tofauti na usajili wa mchezaji, zile details zake zote zinaenda TFF, zinaenda mpaka zinakuwepo kwenye orodha mpaka FIFA. Mtu anajua kabisa bwana huyu ni mchezaji wa timu fulani. Kwa mfano sasa hivi kuna system ya usajili ya kimataifa ambayo ukimsajili mchezaji fulani popote pale, hata mimi nikienda China sasa hivi nikaingia kwenye ile system nikimtafuta bwana Adam Mohamed, inakuonyesha kabisa huyu ni mchezaji wa Jambo FC popote pale. Kwa hiyo mchezaji usajili wake unaingia sehemu nyingi kwa sababu ni asset ya club. Lakini kocha ni mtumishi wa kawaida, anaweza kuondoka anytime akitaka, si unanielewa? Kwa hiyo kitendo cha wao kusema Mayele ana contract ya mwaka mmoja hakizuii pia kuondoka. Ina maana utaratibu wa kuondoka utakuja pale ambapo klabu itakuja kuweka pesa mezani, bwana tunamtaka Mayele, labda tuna bilioni 3 au tuna bilioni 2. Yanga ndo wanaenda mezani, bwana hii pesa tunaweza kumuuza. Wanamuuza, na ndio maana tunasema mchezaji ni asset, kwa sababu club inaweza kutumia kumuuza mchezaji ili ipate fund ya kusajili labda wachezaji wengine. Tunazungumzia labda timu kama Brighton inamuuza mtu kama Moses Caicedo ili isajili wachezaji wengine wadogo wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo to me kitendo cha Mayele kuendelea kusalia Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja, kama watakubaliana kuongeza, ni jambo zuri, kwa sababu kama target za Yanga ni kufika mbali, unapaswa ubakie na nyota wako ambao wameshaanza kukupigisha hatua.
The Warm Up, kiwanda cha michezo.